بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. معاشر الحاضرين، Awali ya yote, baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia sala na salam kipenzi chetu mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam, ikiwa tunaendelea na darasa yetu ya hadithi kama kawaida katika kitabu chetu maarufu Umdatul Ahkam للإمام الحافظ أبي محمد عبد الغني بن عبد الواحد بن علي رحمه الله تعالى. Leo kwa idhini ya Allah subhanahu wa ta'ala, ikiwa ni usiku wa tarehe 25 ya mwezi wa 12 mwaka 2024 miladia, tutaanza kusoma kitabu zaka, chuo cha zaka au kitabu cha zaka, baada ya kumaliza faradhi muhimu miongoni au nguzo muhimu miongoni mwa nguzo za Kiislamu ambayo ni sala. Tumesoma hadithi mbalimbali zinazohusiana na sala katika masala ya tahara, kadhalika mambo ya najasat na mambo mbalimbali na salat al-kusuf, salat al-idain na nyinginezo katika sala au katika mlango wa sala ambazo zinahusiana na mlango huo wa sala. Na mwisho kabisa tukasoma kitabu al-janaiz, pia ni katika masala ya sala, pia ni katika ahkam au ni mambo ambayo yanafungamana na sala. Pia ni katika mambo ambayo yanafungamana na sala. Na leo kama nilivyotaja, tutaingia mlango mpya, chuo kipya, nao pia ni mlango muhimu sana. Mlango huu ni muhimu sana na tutaona mbeleni umuhimu wake au kwa mazungumzo ambayo nitayasema. Kitabu zaka, huu ni mlango wa zaka, na zaka ni moja katika nguzo za Uislamu. Ahadu wa hiya ahadu arkan alislam, ni moja katika zile nguzo tano za Uislamu. Na yeyote yule ambaye atapinga ufaradhi wa zaka na uwajibu wa zaka, fahuwa kafirun ijma'an. Wanawachuoni wamepatana kwamba mtu huyo ni kafir. Yoyote yule ambaye atakayepinga uwajibu wa zaka.
basi mtu huyo ni kafir ijma'an, kwa mapatano ya wanawachuoni wote. Lakini yule ambaye atakiri lakini akazuia zaka bukhlan, kwa sababu ya ubakhili, basi mtu huyo ajibashirie biadhabin alim, na adhabu kali ya Allah subhanahu wa ta'ala, kama vile Allah subhanahu wa ta'ala alivyosema kwenye kitabu chake, wala yahsabanna alladhina yabkhalun bima atahumullahu min fadlihi huwa khairan lahum, wasizanie wale ambao wanafanya ubakhili kwa yale ambayo, kwa sababu yale ambayo Allah amewapa kutokana na fadhila zake, kwamba ni kheri jambo hilo, huwa kwamba huo ubakhili khairan lahum, ni kheri kwa wao, bali huwa sharrun lahum, bali huo ubakhili ni shari kwa wao. Sayutawaquna ma bakhilu bihi yawm alqiyama, sayutawaquna ma bakhilu, watavishwa na vile ambavyo wanavifanyia ubakhili siku ya kiyama, watavibeba, watakuwa navyo motoni. Walillahi mirathu samawati wal ard wallahu bima ta'maluna khabir. Allah ndo mirath, ndo ambaye mwenye kumiliki mirathu samawati wal ard, mwenye urithi wa mbingu na ardhi. Na Allah, wallahu bima ta'maluna khabir, na Allah kwa yale ambayo nyinyi mnayafanya ni mjuzi. Kwa Allah subhanahu wa ta'ala amewasema vibaya wale ambao hawataki kutoa zaka, wakafanya ubakhili. Allah subhanahu wa ta'ala anasema atawavisha zile siku ya kiyama zile mali zao. Au wengine wanatafsiri kwamba atakuja nyoka siku ya kiyama na kumshika kwenye kichwa chake na kumpeleka katika moto wa Jahannam. Allah subhanahu wa ta'ala anasema tena, fa in tabu wa aqamu as-salah wa atu az-zakah fa ikhwanukum fid din, wakitubia au washirikina na wakasimamisha sala na wakatoa zaka, basi ni ndugu zenu katika dini, ni ndugu zenu katika dini. Mafhumu al-mukhalafa kwamba wasipotubia na wasiposimamisha sala na wasipotoa zaka, basi sio ndugu zenu katika dini, sio ndugu zenu katika dini. Lakini dalili mbalimbali zinatuonyesha kwamba yule ambaye atazuia zaka, mani'u zaka, mtu huyo kwa mafuhumu za hadithi mbalimbali atapata adhabu kali mbele za Allah subhanahu wa ta'ala, imma aljanna wa imma an-nar. Fayura sabiluhu imma ila aljanna wa imma ila an-nar, ataonyeshwa njia yake imma janna wa imma nar. Kwa mantuku alhadithi inaonyesha kwamba mwenye kuzuia zaka kwa ubakhili sio kafir, lakini ana mawili mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, imma ataingia motoni, imma ataingia peponi kwa sababu ya ubakhili wake. Lakini yule ambaye atapinga kutoa zaka moja kwa moja kwamba hili jambo sio jambo la maana, hataki kujitolea, basi ni njaa tu za watu hizi, basi mtu huyo ni kafir, atakuwa amemkufuru Allah subhanahu wa ta'ala. Watukufu wa Islam, jambo hili la kutoa zaka lina hikma kubwa sana mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala kwa yule mtoaji zaka na kwa maslahi ya wale ambao wenye kupewa zaka. Kwanza, Muislamu ni kujitaharisha nafsi yake kutokana na ubakhili, lakini pia ni kujitaharisha, ni kuwataharisha nufusi za alfaqir, nafsi za mtu ambaye ni fakir, kutokana na husda na chuki juu ya matajiri.
Kwa sababu matajiri wasipotoa mali kuwapa maskini, mara nyingi maskini wataingiwa na chuki, husda, chuki, kuwachukia matajiri, na hicho sio kitu kizuri. Kwa Uislamu umekuja kuziba haja za Waislamu, za Uislamu na Waislamu, na pia vile vile ni kuitaharisha mali. Mali hii inataharika, mali inakuwa nzuri, mali inakuwa na baraka, mali inakuwa. Lakini mtu asiyetoa zaka, mali yake inakuwa na majanga mengi sana. Mara utasikia imeibiwa, mara utasikia kama ana majumba yaungua, mara kadha, mara kapoteza mali hizi, mara kapoteza mali zile. Ni kwa sababu anabaki na uchafu wa mali yake. Haki za watu hataki kuzitoa. Kwa hiyo Allah subhanahu wa ta'ala huwa anazichukua kwa nguvu anazotaka yeye mwenyewe, anazichukua kwa nguvu ambazo yeye Allah subhanahu wa ta'ala anajua. Kwa hiyo mali miaka yote inataka kutaharishwa, kutaharishwa iwe safi, na ikitaharishwa inakuwa inazidi kuwa nyingi zaidi. Lakini wale mabakhili wanaona kwamba wakitoa watapangukiwa. Na tutaona kiwango cha zaka kinapotolewa, wala sio kiwango kikubwa, ni kiwango kidogo kabisa, lakini watu wanakuwa wana hofu kubwa sana. Kama tutakavyoona, utakuta mtu labda mathalan ana milioni 20, mfano huu ni mfano, mtu ana milioni 20. Milioni 20 kwa mtu mwenye kutoa zaka ni 500,000 tu, sio pesa nyingi. Ukiwa na milioni 20 utakiwa utoe 500,000, kwa sababu mali unaigawanya mafungu 40. Ile fungu la 40 ndio unatoa nini? Unatoa zaka. Na hayo tutayaona katika darasa yetu. Kadhalika ukiwa na wanyama, mbuzi, ng'ombe na ngamia, tutaelekeza jinsi gani ya kutoa zaka. Watukufu wa Islam, huu ulikuwa ni mukaddima mfupi sana kuhusiana na swala zima la nini, la zaka, kwamba ni jambo muhimu sana Waislamu kutoa zaka, kwa sababu kutoa zaka itakuwa unawasaidia wale ambao ni wajane, wale ambao hawajiwezi, wale ambao ni mafakiri. Kwa hiyo Waislamu wakipewa zaka wataishi kwa njia ya raha na njia ya amani, na ufakiri utakuwa unawakimbia kwa wao. Lakini matajiri wakijilimbikizia mamali, watu mabilionea, lakini mtu anashindwa kutoa nini? Kutoa zaka kwa sababu ya ubakhili wake ambao uko nao. Watukufu Waislamu, hilo sio jambo zuri. Sasa leo sisi darasa yetu ni mlango huo, kitabu az-zaka,